Ikiwa ni siku 8 tangu kuporomoka kwa ghorofa la Kariakoo, hatimaye mwili wa binti Bridget ambaye ni mdogo wake na Neema Sanga aliyefariki pia katika ajali hiyo umepatikana Jumapili hii. Taarifa hiyo imethibitishwa Jumapili hii na Israel Mahenge, msemaji wa familia aliyezungumza na Clouds Digital, na amesema kuwa mwili huo umepatikana katika ghorofa hilo ukiwa umeharibika vibaya sana kiasi ambacho hata macho hayapo, fuvu linaonekana tu na vitu kama hivyo. Ni majonzi kweli kweli. Msikilize hapa kama ambavyo amehojiwa hapa na Clouds Digital.
Binti yetu kapatikana leo.
Mm.
Kapatikana leo, lakini tunafanya utaratibu wa mazishi na kusafirisha.
Ndio.
Tunataka tujadiliane, maana ameharibika kiusoni, kwa hiyo tunataka tujadiliane kwamba tufanyeje.
Mm.
Mimi nilikuwa nimetoka jana Mbeya, niko Mikumi, niko Morogoro muda huu, nilikuwa narudi Dar.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo nimepata taarifa nikiwa njiani.
Aha, kwa inawezekana mazishi yakafanyika lini?
Mazishi bwana, nadhani kati ya kesho. Sasa inategemeana kama ni kesho kusafirisha au kesho kuzika Dar es Salaam.
Mm.
Sasa tunajadiliana.
Ah, kwa hiyo sawa sawa. Hapo mnajadili bado kwamba aidha msafirishe Mbeya, Tunduma au Dar es Salaam.
Lakini sasa changamoto ya binti amepatikana ameharibika.
I see.
Kwa sababu siku 8 ya leo bwana.
Leo siku ya nane.
Kwa sababu kichwani tu amebaki fuvu tu peke yake tu linaonekana. Macho hamna, ni vitu vingi bwana. Kwa hiyo nataka tusikilize wao wanasemaje.
I see, poleni sana kaka.
Safi bwana. Kwa unajua huyu binti na Neema walishia mama.
Mama mmoja.
Mama mmoja, baba kila mtu alikuwa na wako wake.
Mm.
Baada ya baba yake Neema kufariki, ambaye ni mzee Mwasa Mbasanga, mama alizaa watoto wawili. Kwa hiyo baba yake yupo, kwa hiyo tutamsikiliza baba yake.
Ah, sawa. Na mama amesharudi au bado yuko Tunduma?
Na mama yuko Tunduma, hajarudi bado.
Ah, mmeshampatia hii taarifa kwamba amepatikana mwili wa binti yake.
Na nishampa taarifa hiyo.
Haya.
Kwa upande wake hana shida yoyote, ni kwamba tuangalie tu ni namna gani kusafirisha.
Miongoni mwa watu ambao wameandika ujumbe uliopata interaction kubwa sana kule Instagram kuhusiana na binti huyu baada ya mwili wake kupatikana ni Wopa, ambaye ameweka posti hii akisema, mimi kama mama nimeumia sana sana na kushindwa kabisa kupotezea nilipoona hii taarifa, ingawaje sikujui na wala sijawahi kuwa karibu na wewe enza uhai wako, lakini kama kunigusa umenigusa moyo wangu kwa ndani kabisa. Nimekaa nimewaza vingi, nini maana ya maisha ikiwa wote tutaonja mauti? Nini maana ya kudharauliana, kuringa, kuthamini tulivyo navyo, kujiona bora? Kiukweli tupendane jamani. Mimi ni kama mama ambaye nina watoto, nimemuwazia pia mama yako jamani. Usifanye mchezo kupokea taarifa kama hizi zinazoumiza. Kwa kweli umezaa mtoto, unamlea, unamsomesha, pale ambapo unategemea uanze kufaidi mafanikio ya wanao, ndo unaondokewa na mwanao. Halafu tu sio kuondoka, bali ameondoka kwa maumivu makali na kuteseka mpaka roho yake kutoka. Oh Mungu wangu, tunaomba uturehemu. Nimeumia sana juu ya huyu binti mdogo ambaye alikuwa na ndoto na malengo, lakini ndo hivyo tena, kazi yake Mola haina makosa. Duniani hapa tupendane, ikiwezekana pia tusameheane kwa haraka, maana hakuna anayedumu na hatujui siku wala saa. Kikubwa tusijisahau, hii dunia sio yetu kabisa. Poleni familia, ndugu jamaa na marafiki, na kwa wafanyabiashara wengine wote wa Kariakoo, lakini pia pole kwa wote mliopoteza wapendwa wenu kwenye maafa ya Kariakoo. Jamani, sisi hatutaweza kuwafariji, lakini Mungu akawe mfariji wenu wa kweli. Sasa ndo hivyo, hii imekuwa ni habari ambayo imewarudisha tena watu kwenye majonzi, kwa sababu huyu binti alikuwa akitafutwa sana, na tulipata bahati pia kuzungumza na babake mzazi. Kama ambavyo umemsikia msemaji wa familia, ni kwamba Bridget pamoja na Neema walishare mama, lakini baba tofauti. Baba wa marehemu Neema yeye alikwisha fariki, ambaye ndo Sanga. Alafu baba wa Bridget yeye yupo hai, na ndio huyu ambaye tulizungumza naye, na wengi kipindi hicho walishindwa kuelewa kwa sababu taarifa ilikuwa kwamba mama yao ni mjane na vitu kama hivyo, lakini Baba wa Bridget bado yupo hai, ndo huyu ambaye tulizungumza naye, ambaye I can't even imagine amepokeaje taarifa hizi za binti yake ambaye amepatikana Jumapili hii akiwa ameharibika kabisa siku 8 baada ya tukio. So sikiliza maongezi kidogo yalikuwaje siku hiyo wakati bado hawajui mtoto wao yuko wapi, na wakiwa na huzuni kubwa sana ya kuwa na sintofahamu ya wapi mwili ama kama ni yuko hai alipo Bridget.
Bridget alikuwa ni mtoto wa tatu. Ndio.
Okay. Neema na Bridget wote wawili walikuwa wana maduka au ni dada mtu ndo ambaye alikuwa anamiliki duka
Hawa walikuwa wana duka, walikuwa wanafanya biashara na duka pamoja.
pamoja?
Ndio.
Kwa upande wa shule kwa wote wawili ilikuwaje?
Kwa upande wa shule Neema alishia darasa la 7, akaamua afanye biashara, basi aliendelea kufundishwa biashara na mama yake ya duka mpaka sasa alipokufikia hatua ya kujitegemea kuwa na duka lake. Na huyu mwingine mdogo yeye alikuwa anasoma sekondari, baada ya matokeo kutoka vibaya, basi aliamua kufuata nyao za dadake kwamba na mimi ni mfanya biashara. Kwa hiyo walikuwa pamoja wakifanya biashara na dada alikuwa ni kumfundisha mdogo mtu kufanya biashara.
Kwa hiyo ina maana mdogo alikuwa anakwenda pale Kariakoo kwa lengo la kujifunza biashara.
Ndio.
Neema ana muda gani pale Kariakoo kwenye biashara zake?
Ana muda usiopungua miaka 5.
Miaka 5.
Ndio.
Na huyu mdogo alianza lini kuanza kujifunza biashara?
Alianza mwaka jana. Ndio.
Ningependa kujua huyu mdogo ni mara ngapi alikuwa akipenda kwenda Kariakoo labda kwenda kujifunza biashara, au ni kila siku ni utaratibu wao wote pamoja kwenda pale?
Ni kila siku. Na ni utaratibu wao, na walipendana kama mapacha. Wanaondoka pamoja, wanarudi pamoja. Ni kila siku asubuhi walikuwa wakiwahi pamoja kwenda dukani.
Okay.
Ndio.
Sawa. Tunazungumza na baba mzazi wa Neema na Bridget, ambapo tayari Neema tumefahamu wameshajua amepoteza maisha, lakini bado hawajapata kujua yule mdogo kama yuko hai au amefariki. So kama familia wao wamesema kwamba watasubiria mpaka wapate mwili wa Bridget ndio wataamua sasa maamuzi ya kwenda Tunduma.
Tunduma Majengo B.
Okay.
Ndio.
Basi sisi tuseme poleni sana, na tunaomba pengine tukimpata mdogo wake Neema basi awe hai.
Amina.
Inawezekana.
Tunashukuru sana.
Poleni sana.
Tunashukuru kwa maombi.
Majina yako?
Jina langu naitwa Raia Mbembela.
Okay.
Raia Mbembela.
Kwenye ile posti yake Wolper kuna comment moja ya dada anaitwa Nana Handbags Shoes. Anasema hata kwa kuonekana kwa mwili tunamshukuru Mungu, maana kupoteza ndugu halafu usishuhudie kama ni kweli alifariki, ubaki tu kusema alikuwa kwenye jengo ila hatukupata mwili. Kuna namna hutakaa uamini alikufa, ila ukimzika inauma, lakini unakuwa na uhakika kwamba hayupo tena. Wamekufa kifo cha maumivu mno, kuangukiwa na ukuta, wengine kuchomwa nondo, kukosa hewa, yaani unakufa huku unaona kabisa kwamba sasa nakufa. Mungu awatie nguvu familia, hasa yule mama. Ndo tukio hili limenikumbusha movie ya Titanic. Watu walivyoanza kuhangaika, huyu anakimbia huku, mwingine huku, walau kujinusuru na kifo. Ndio image inayonijia siku ya tukio mle ndani. Kuna walioshtukia kufumba na kufumbua ukuta huko tayari mgongoni wamekandamizwa. Kuna waliopata nafasi ya kukimbia, lakini mbio za ghafla zikazuiwa na vifusi, hawakufika mbali. Kuna waliokufa, kuna waliokosa cha kufanya. Wakati wakitahamaki tayari kifusi kilikuwa juu yao. Mungu tupe mwisho mema, utuepushe na kifo chenye maumivu makali. Tuwaombee faraja hata wale ambao mpaka sasa hawajafanikiwa kupata ndugu zao. Wanapitia uchungu zaidi kuliko ambao walau wamepata ndugu zangu, hata kama wakiwa marehemu. Ni ujumbe huo ambao kweli hili ni jambo la kusikitisha sana, na kwa mama yake ambaye tayari ameshamzika Neema na sasa ndo amepata uthibitisho kwamba kweli Bridget naye alifariki dunia, kwa sababu pengine alikuwa na matarajio tofauti kwamba labda yuko hospitali, hatujajua amelazwa wapi na vitu kama hivyo, lakini uthibitisho kwamba kweli mwanao huyo hapa mwili wake hata kama umeharibika, maombelezo mapya tena yanaendelea. Kwa kweli Mungu ampe nguvu yeye, mama, baba yake pamoja na ndugu zake. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, Wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.